Wachimbaji madini ya Tanzanite wa mgodi wa Teresia wa Palila wa mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamedai kuwa wana imani na kamati ya maridhiano iliyoundwa na Wizara ya Nishati na Madini kutafuta suluhu ya migogoro ya mitozoba na wawekezaji inayotokea mara kwa mara. Akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mgodi huo, meneja wa mgodi wa Teresia wa Palila Francis Mvungi anasema.
Mwekezaji mkubwa awe na wachimbaji wawekezaji wakubwa wenzake. Sisi eneo hili tunapotobozana sisi kama wachimbaji wadogo ni kwamba tunarudi hatua 15 na tunaelewana, hakuna tatizo lolote. Yaani suluhu inapatikana bila kushurutisha mtu. Lakini yeye kitendo cha yeye kuwekwa kati kati ya wachimbaji wadogo kule block B na huku block D ni tatizo kubwa linalotufanya sisi tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Maana kwanza sisi imani yetu tunajua kwamba kuna watu wako nyuma yao, huyu mwekezaji mkubwa. Sisi ombi letu ni hilo.
Mmoja kati ya waandishi wa habari waliotembelea mgodi huo, Godfrey Dilunga, anaeleza.
Ni shughuli wachimbaji hawa wadogo na changamoto wanazokutana nazo kule chini wanakofanya hiyo shughuli ya uchimbaji. Changamoto nyingi ambazo tunadhani kwamba kuna umuhimu wa kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu, sio ufumbuzi wa kubahatisha. Kwa mfano, nimeona kwamba wachimbaji hawa wanapochimba, wanapokuwa kule chini, wakati mwingine katika shughuli ya kuchimba wanakuta wameingia kwenye eneo la mwenzao mchimbaji mgodi mwingine. Kwa hiyo wametoboa, wamekuta wanakutana mgodi mmoja na mgodi mwingine wanakutana huko chini. Kwa wanapokutana wenyewe wametengeneza utaratibu wao wa kutafuta suluhu kati yao, kwamba wanakuwa na kamati yao. Wewe umeingia kwangu au mimi nimeingia kwenye eneo lako la mgodi katika shughuli ya kuchimba. Kwa hiyo kunakuwa na kamati ile ya usuluhishi.